Yeah, kama kawaida bwana, tunarudi tena. Kuna picha moja hivi inaonyesha kama funzo funzo fulani hivi, unaona bwana. Sasa tunaona kuna sehemu kuna pesa pale, noti dolari hizo zinaitwa mia mia, ziko kama noti mbili tatu nne hivi. Mara anafika sister du fulani anaitwa Aliana, anaangalia huyu jamaa amekaa pale, alikuwa anaomba msaada kama maskini hivi, alikuwa na matatizo, ameweka na bango pale kwamba anaumwa figo, unaona. Baada ya mpe hiyo hela bwana, anachukua noti anabeba, alafu anachukua vishilingi vile visenti vya dola anaweka pale. Sasa huyo mwamba anaitwa Edgar akanyanyuka akamwangalia jicho kali yule sister du, alafu akasema oh, okay. Akachukua noti nyingine akaweka chini ya bakuli akaendelea kulala, unaona. Sasa mwenye sio alikuwa na dhumuni gani bwana huyo jamaa? Ngoja tuangalie huko mbele itakuwaje. Sasa akaja jamaa mwingine anaitwa Zakayo, mjanja mjanja huyo. Brazameni brazameni, akachukua zile noti akaweka mfukoni, alafu akaongea maneno ya shiti na alivyokuwa wa ajabu. Yule akuweka hata senti, si bora yule sister Dua aliacha senti. Huyu akuweka hata shilingi na bao lenyewe lile bango lenyewe akatupilia kule. Mwamba Edgar akachukua bango lake, jamani nisaidieni, naumwa ugonjwa wa figo nichangieni. Akaweka bango lake kama kawaida, akachukua noti nyingine akaendelea kulala. Unaona bwana, akatega kama kawaida yake. Sasa akaja mkulima mshamba mshamba hivi, mchungaji si mchungaji, mkulima si mkulima, yuko ovyo ovyo, yani anaonekana ana lolote. Tukafika pale kamumusha, oya jamaa blaza, blaza, mwamka, usiweke hela hapa kiasi hiki mitai bwana, kuna watu ambao sio wazuri, chukua hela yako ifiche huku, unaona, alafu hapa acha hivi visarafu sarafu ambavyo havina dili sana hivi, hawezi kukuibia. Na yeye akatoa noti yake akamwekea pale akampa, lakini jamaa anaonekana ana hali nzuri kiuchumi, ila ndo kaweka pale kinyonge. Bwana bosi Edgar akanyanyuka akamwangalia huyu jamaa akaona, ah, huyu jamaa mbona kweli ana hofu ya Mungu. Okay, kumbe bwana hao watu walikuwa wanaenda kwenye interview. Kuna sehemu kumetangazwa kazi, wanajitambulisha pale, huyu anaitwa Anabella, huyu anaitwa Zakayo, huyu anaitwa Joshua, unaona. Mwanamke akasema bwana karibu, sisi tunahitaji wafanyakazi kwenye kampuni kama mlivyoona ile tangazo. Kwa hiyo tunawaombeni mnaweza mkasubiria hapa ili usaili uendelee. Akasema sawa, hawana shida wenyewe, wakakaa pale wanasubiri. Unaona, akaongea na Zakayo, oya Zakayo, vipi, unaendeleaje? Elimu yako vipi? Zakayo mwenyewe anaonekana kama kalegea, yani hata hajiwezi. Hawa wawili hawa ndo wajanja wajanja, alafu unaonekana wana kitabu vibaya mno, wamesoma kwenye shule za hela. Huyu mwanamke akasema endeleeni kusubiri, tutawafanyia usaili muda si mrefu. Vumilieni jamani, samani. Akaomba samani, akawakea kama kawaida. Sasa hao jamaa wanamuelezea Zakayo maneno ya Zayaka, we mbona umekuja hivi, umekuja lafulafu we bwana, alafu mbona unaonekana kama mchungaji, wewe unafikiri hapa utapata kazi hapa? Akarudi tena yule mwanamke. Unaona, akasema jamani, sasa tunaomba twende zetu kule kantini angalau mpate kifungua kinywa, alafu mambo mengine yaendelee, kwa sababu samani tumeweka sana jamani, thamani tunaomba mtuwie radhi, tumeweka kweli kweli. Sasa pateni kwanza chai pale, kunyweni chai, alafu mambo mengine yaendelee. Sasa yule chizi yule alikuwa anaonekana na matatizo, sio chizi, ni maskini tu, anaonekana na matatizo, alikuwa anaomba msaada, akaingia mle ndani, akawa anaomba chakula, anapekua pekua kwenye ile mifuko ya takataka ile. Sasa huyu jamaa baada ya kumpa chakula akamrushia chakula kule, alafu wanaziba pua kwamba anatoa harufu. Sasa akatoka huyo mkulima, huyu ambaye anaonekana mshamba mshamba alikuja kuomba kazi, akachukua chakula safi, andazi akampa. Unaona, huyu mwamba akabeba mfuko wake na akamshukuru. Huyu bwana Yoshua akamshukuru akaondoka zake. Akasema wewe, mbona mkarimu mtu mchafu aeleweki eleweki kama chizi chizi hivi? Wewe una matatizo gani wewe bwana eh? Mbona kuwa na roho ya Yesu? Sasa yule mwanamke akarudi tena huyo Aliana akaambia, jamani, sasa subirini hapa, kazi mtapata na usaili utafanyika. Nyie kuweni wavumilivu, msiwe na wasiwasi. Huyu akawa anasema mimi unajua na degree na diploma na masters na ma PhD, yani mimi niko vizuri. Huyu tena huyu bwana Yoshua ndo kabisa bwana mimi hapa nimebukua kinoma noma. Sasa akamuuliza huyo akasema mimi mwenyewe mkulima, alafu vyeti vyangu vyenyewe sio vizuri, maendeleo yangu shuleni hayakuwa mazuri. Hapa nilipokuja hata nauli yenyewe sina. Sijui hata nikikosa kazi narudije nyumbani. Hawa wakawa wanaangaliana. Akasema usiwe na wasiwasi. We subiri tu, unaweza ukapata kazi, Mungu anaweza kukusaidia. Kwa sababu sidhani kama nitapata kazi, maana hali yangu yenyewe niliyokuwa nayo na shule yenyewe hii, sidhani kama inawezekana. Sasa ndo anaingia bosi mwenyewe. Bosi mwenyewe Edgar ndo huyo hapo. Unaona, kumbe ndo yule yule aliyekuwa anaombaomba kule nje. Akasema jamani, mimi nimeingia, usaili umefanyika. Usaili ulianza kama hivi. Anaanza kumuonyesha yule binti wa kwanza alivyoingia, akachukua ile hela akaweka kwenye mkoba wake, akaondoka zake. Akamwonyesha wa pili.
Alivyokuja pale na yeye akachukua hela zake tena, huyo ndo kabisa akaacha na maneno ya shiti, unaona, akaondoka zake. Sasa akasema hawa, unaona jinsi walivyoifanya, huo ndo ulikuwa usaili wao. Lakini nikawapa tena mtihani mwingine. Niliwaambia nendeni chumbani kule mkasubiria, mkakuta mtu anafagia, unaona, mlipofika pale hata salamu hamkumpa, unaona, mkawa mnamnyanyapaa, unaona. Kaingia wa pili huyo brother man na yeye vile vile akafika pale kabisa ndo namfagia, akaupiga teke kule, akutoa hata salamu, unaona. Akaendelea na mambo mengine, wakaenda kusalimiana wenyewe. Sasa akaingia mwenyewe huyo mkulima ambaye ni mshamba mshamba, hana lolote, hana elimu, hana pesa na nini, mshamba. Akampa mkono, anti za saizi. Anti akasema sasa nitasalimiana na wewe jamani boss. Akasema hapana bwana, mimi ni mtu wa kawaida, hebu tusalimiane jamani, mimi na mikono yangu imechafuka. Akasema hapana, wewe tusalimiane, wewe ni binadamu kama mimi. Haya, anti akaondoka zake bwana. Na huo ulikuwa ni usaili. Ndo akakutana naye akamweleza, hey, vipi mtu sahihi amepatikana? Akasema wale wote waliokuja ni balaa, ila kuna mmoja ndo yuko vizuri. Mmoja mwenyewe bwana ndo huyu hapo. Huyu hapo. Haya. Mtihani mwingine, unakumbuka wewe ulivyonirushia chakula? Unaikumbuka hiyo? Akasema, he, jamani bosi, hivi kumbe wewe ndo bosi eh? Akasema ndio. Mimi yule ndo ulikuwa usahili pale, mlikuwa kwenye interview na yale yafanya kila mtu, hakuna aliyesingiziwa, nyote mnajua. Sasa wewe hapo anamuonyesha bwana huyo Joshua, bwana wewe ndo kazi umepata. Au akasema jamani, basi sisi hela tulizochukua hizi tunakurudishia, chukua bosi hela zako. Akasema "Ah, hapana, hizo ni hela zenu nyie, chukua, ila mlichokifanya wenyewe mmekijua." Sasa wewe sema bosi, mimi ndo nimepata kazi, mimi ambao sina chochote, vyeti vyangu sio vizuri, alafu maskini tu. Akasema hey, wewe ndo umepata bwana. Akasema kweli? Akasema ndio umepata. Ikabidi hao wenzake sasa wampe hongera kwa kufanikiwa ile interview na kupata kazi. Kwa hiyo wakawa wamefeli kutokana na tamaa zao. Unaona bwana, hapo nadhani tunajifunza kitu, tunajifunza ubinadamu, kutomdharau mtu, kumthamini mtu na uaminifu pia. Jamani chao.